Ai bana, mliuona mziki wa wananchi? Haya bana, ngoja tuzungumze pia kwenye engo hiyo, namna ambavyo Young Africans wao walifanya ama walionyesha ukomavu ama kile ambacho wamekifanya, maana nimeona mapokezi yamekuwa tofauti kidogo. Baadhi ya watu wakisema bwana, hichi kiwango cha Young Africans bwana, mimi sijakizoea hivi, huyu akinena la kwake na huyu akisema la kwake. Lakini binafsi hapa nahitaji tuzungumze kitu kimoja kuhusiana na mchezo wa jana kati ya Young Africans dhidi ya Rayon Sports ambao umechezwa kule nchini Rwanda. Lakini binafsi nitakuwa tofauti kidogo na wengi ambao wanasema kuna baadhi ya wachezaji sio hawajaklik. Mimi sitaki kuzungumzia hicho. Mimi nimeutizama ule mchezo kwa jicho tofauti na wengi. Binafsi mimi katika mchezo wa jana nilikuwa namtizama Romain Folz, kocha Young Africans, ana mbinu gani, anaingia kwa staili gani katika siku hizi 8 za mazoezi ambayo amefanya akiwa Tanzania, amewatrain wachezaji wake kucheza kwa staili ipi. Lakini pia kingine nikawa naangalia mchezaji mmoja mmoja ana kitu gani mguuni kwake. Kwa hivyo nikasema ngoja niandike baadhi ya vitu wakati mechi inaendelea ili nije kunena na nyie siku ya leo. Na asubuhi ya leo nimeamua pia kuyazungumza haya. Binafsi naweza nikakwambia moja ya sajili ambazo Young Africans wameula, naweza nikaanza kukutajia hapa. Kwa upande wa mchezaji kama Celestine Kwa, Celestine Kwa naweka blue tick kwa Young Africans, Mo Doumbia anaweka blue tick kwa Young Africans, Andy Boyeli naweka blue tick kwa Young Africans, Offen Chikola naweka blue tick kwa Young Africans, lakini pia Musa Bala Conte naweka blue tick kwa Young Africans. Hao ni wachezaji takribani watano ambao nimewaona kuna kitu ambacho if we gonna give them a time, kuna wonders nyingi sana tutakwenda kuziona. Lakini kingine nataka nikwambie Romain Folz anafanya vitu gani. Sawa. Jana Romain Folz alichokuwa anakifanya, alikuwa anawahitaji mawinga wake watanue uwanja. Cha kwanza hicho nilichokinotice, Romain Folz anataka mawinga wake watanue uwanja. Ndio maana ulikuwa unamuona Pacome Zouzoua pembeni, sawa? Unamuona Celestine Kwa yuko pembeni mapana ya uwanja, ambapo Celestine Kwa alianza kama namba 7, Pacome Zouzoua akacheza namba 11, lakini kuna namna walikuwa wanafanya exchange, wanabadilishana. Then wakitanua uwanja, then wana cut in, kwa maana zile inverted winger, unatanua uwanja, ukifika karibia ya zone ya mpinzani ile zone of final third, una cut in, then unakuja kuleta hatari kwenye box la mpinzani. Ndio maana ukiangalia kwa upande wa Celestine kwa alikuwa very athlete kwa upande wa backline ya Rayon Sports, na mara kadhaa ukitizama jinsi ambavyo kitu anachofanya mguuni kwake, ule mguu wa kushoto una maajabu sana. Binafsi jana nimemkumbuka Luis Jose Miquissone wa Simba Sports Club, ile ya moto ya soka biliani. Celestine kwa tukimpa muda mzuri, kama akipata wasaa wa kucheza, ni mmoja ya mawinga ambao ni hatari sana. Jana kuna vitu vingi anapendelea sana kufanya vya kukevu vile. Vilikataa mara kadhaa, lakini nimependa jinsi ambavyo ana receive mali, anavyoondoka watu. Ni mzuri pia, kumbe anaweza kuondoka na kijiji kwa upande wa Celestine kwa Pacome Zouzoua. Sina haja hata ya kuzungumza mengi sana kwake yeye. Jezi namba 10 ambayo amepewa ameitendea haki, na namuona Pacome Zouzoua ambaye amejiupdate mara mbili ama mara tatu ya kile ambacho tulikiona katika msimu kadhaa nyuma. Pacome Zouzoua amekuwa mkali zaidi, amekuwa na uchu wa kile ambacho anakifanya. Kwa hivyo ukiangalia Young Africans mpaka hivi sasa, ukimweka Celestine kwa namba 7, ukamweka Pacome Zouzoua namba pembeni huku ukamtoa labda, nadhani utakuja kuona maajabu. Lakini jana Pacome Zouzoua alitumika kama namba 10, lakini namba 10 ile anashuka chini, anakuja kuondoka na mali, anawaleta kati. Maxi Mpia Nzengeli alikuwa pia anacheza kwa mapana uwanja kama namba 7, lakini kama namba 11. Yule jamaa haeleweki. Namba 11, lakini unamkuta katikati anakuja kutoa msaada kwa kina Kante, kwa kina Doumbia. Kwa hivyo ulikuwa unamuona Celestine kwa pembeni, ulikuwa unamuona Max Nzengeli pembeni, Pacome Zouzoua akiwa katikati, juu mbele yake amesimamiwa na Andy Boyeli. Kuna Musa Bala Conte kama namba 6, lakini Doumbia kama namba 8 akiwa anasambaza njugwe. Bana lile balala pale pale katikati ilikuwa ni hatari. Lakini kingine kitu ambacho anakihitaji Romain Folz ni fluidity, kwa maana unyumbulifu. Anahitaji kiungo ambaye atalindwa zaidi na namba 6 na kumtafuta mchezaji mwingine ambaye anakuja kuweza kurecover. Ukimwona Max Nzengeli jana alikuwa namba 11, lakini anacheza kama namba 6. Kwa maana kwamba anakuja kutengeneza solid ama base ya kutosha katika eneo la katikati ili kumpa utawala mkubwa Mohamed Doumbia kwa ajili ya kufanya vitu vitokee. Ndio maana ulikuwa unaona wanabadilishana. Kuna muda Max Nzengeli anakuja katikati, Musa Bala Conte utamkuta yuko juu kabisa anakaribiana na Andy Boyeli, lakini usidhani kama eneo liko wazi kisha muona Max Nzengeli ameshuka chini, ndio kitu ambacho alikuwa anakifanya. Kwa hivyo fluidity ambayo anaitaka kwa upande wa Romain Folz ni fluidity ya namna hiyo. Lakini pia kingine ambacho nimekinotice kwa siku ya jana ni pamoja na jinsi ambavyo Andy Boyeli, Andy Bobo Boyeli Anafanya zile movement zake pale. Na moja ya interview ambayo alikuwa akihojiwa alisema kabisa kwamba jana kabla mechi haijaanza Pacome Zouzoua alimfuata Andy Boyeli akamwambia kwamba mimi ninachokitaka wewe ukimbie kwenye boksi, wachanganye wale mabeki, ondoka nao wewe, zulula eneo la juu kwenye zone ya final third ya mabeki wa ama timu ya Rayon Sports, zulula pale, then mimi nitakuona tu. Alikuwa anamwambia hivyo, na kweli assist kadhaa zimekuwa zikifika kwake na moja akaitumia. Lakini pia the wonderful performance jana ilikuwa ni kwa Boyeli pamoja na Pacome Zouzoua, kila mtu amempa mwenzie. Kwa hivyo Pacome Zouzoua ana goal contribution katika mechi ya jana tu, kwa maana ametoa assist kwa Boyeli na mwenyewe ameshinda. Boyeli na mwenyewe ameshinda na ametoa assist kwa Pacome Zouzoua. What a combo! Hii combination ya Bobwa pamoja na Pacome Zouzoua ni very fantastic. Kwa hivyo Romain Folz, target ya kwanza aliyoiona, anachokihitaji mawinga watanue uwanja then wakati in, ndio maana anamtumia Max Nzengeli pamoja na Celestine Ecua. Lakini namba mbili nilichokiona kwa Romain Folz ni fluidity ambayo anakuwa anahitaji katika eneo la katikati. Anakuwa anahitaji kuona namna ambavyo Mo Doumbia ana relax, asiwe na kashikashi nyingi, yeye asambaze upendo tu. Ndio maana unaona amemwekea Kante, lakini pia ukiachana na Kante, Max Nzengeli anashuka kuja kusaidia kwa nguvu kabisa. Kwa hivyo ukiachana na fluidity ambayo anahitaji kwa upande wa Romain Folz, kingine kikubwa ni jinsi ambavyo winga zake zina overlap. Ulikuwa unamuona Israel Patrick Mwenda anapanda mpaka juu. Ulikuwa unamuona kwa upande wa Mwamba kweli kweli, Mede Shadrack Isaka Boka alikuwa anapanda na mwenyewe juu. Kwa hivyo ni kikosi ambacho mpaka hivi sasa nimegundua wao wanachokihitaji zaidi ni kulitawala eneo la katikati. Ndio maana jana namba 10 anacheza kama namba 6, namba 6 anacheza kama namba 10, namba 8 anacheza kama namba 10, namba 10 anacheza kama namba 8. Ulikuwa unaona Mo Doumbia anapishana na Kante, Kante anapishana na Max Nzengeli, Nzengeli anapishana. Yaani namna hiyo ni jinsi ambavyo wanahitaji ule mpishano wa eneo la katikati. Base yake kubwa ambayo anaitegemea Romain Folz ni eneo la katikati. Bana, nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomtaja huyu bwana mdogo Offen Chikola. Wonderful performance. Kuna muda alikuwa anataka kucheza kama kwa namna yake, ana speed sana. Alikuwa kuna muda ana speed up, lakini akagundua kuna muda wenzangu wana cool. Kwa hivyo naye akarudi akawa anacheza easy ball, anachukua na receive anaondoka, anachukua na receive hivyo, yani kwa upande wa Offen Chikola. Kwa hivyo nadhani kwa performance ambayo wameonyesha Young Africans kwa siku ya jana, although haikuridhisha moja kwa moja, lakini nimewaambia binafsi nimetizama kitu gani Romain Folz amekwenda kukiinsert kama kipya kwenye kikosi ya Young Africans. Bana, mpaka kufikia hapo sina la ziada. Endelea kufuatilia sanjari kabisa Galaxi Media kwa habari za kimichezo kama ambavyo nimeendelea kukujuza kwa namna hii. Bye bye.
Naitwa Dr. Ismail Amon Mwasenga, ni CEO wa Kawabe Dental Clinic inayopatikana Mikocheni B. Tumeandaa ofa ya kutoa matibabu yafuatayo bure: kumuona daktari, kutoa meno, kuziba meno pamoja na kusafisha meno, na pia tutatoa ofa ya punguzo la asilimia 40 kwa matibabu ambayo sijayataja hapo. Na hii shughuli, hii activity itakuwa kuanzia tarehe 18 mwezi huu mpaka tarehe 26 ya mwezi huu, na tutakuwa tunaanza kutoa hii huduma kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Hivyo tunawakaribisha sana wadau wote wa afya ya kinywa na meno pamoja na wateja wetu kushiriki ili waweze kufaidika na ofa hii. Asanteni sana.